Naam, mimi ninaitwa Vido Vidox na hapa nina report kwenye red carpet ya uzinduzi wa filamu ya Kione ambayo imeandaliwa na kutayarishwa na mwigizaji Rose Ndauka. Nikukaribisha kwa ajili ya update mbalimbali ikiwemo kuzungumza na watu mbalimbali ambao wamefika mahali hapa.
Yes, katika kuingia hapa tumeona umeongozana mtoto hapa. Sasa tunataka tufahamu theme kuu ya huyu mtoto kuwa na wewe kwenye red carpet hii.
Okay. Navin amecheza kama Lucia. Lucia ni mtoto wa kwanza wa Kione ndani ya hiyo movie na ndio maana nimeongozana naye siku ya leo, lakini nimeongozana naye kama msanii na yeye. Yeah.
Na hii ni filamu ya kwanza kabisa kumshirikisha mwanao kuwepo kwenye filamu.
Yes, ni movie ya kwanza kabisa kumshirikisha Navin kwenye hii.
Tutegemea kumuona kwenye filamu zingine kutoka kwa waigizaji wengine ama itakuwa ni kwako tu?
Kwa sasa focus yake kubwa ipo kwenye masomo, lakini kwa baadaye atakapokuwa tayari basi mtegemee kumuona akifanya kile anachokipenda.
Navin anaigiza kwa sababu mama yake ni mwigizaji ama umegundua mwanao ana kipaji cha uigizaji ndio maana umempatia nafasi hiyo?
Nimegundua kwamba ana kipaji na ndio maana nilimpatia nafasi. Yeah.
Uligundua lini?
Niligundua tu kwa sababu ana activities mbalimbali za shuleni, kwa hiyo anaporudi anajaribu kuonyesha vitu ambavyo vimetokea shuleni. Kwa mtu akiwa na kipaji ukimuona tu unafahamu.
Okay, leo kupitia WhatsApp status yako nimeona mlipata ajali lakini umeweza kufika hapa. Nini kilitokea? Ajali ilikuwaje na ulikuwa unatoka wapi kwenda wapi wakati leo una shughuli?
Yes, ni kweli tulipata ajali na ajali ilikuwa mbaya sana. Tulikuwa tumetoka kumpokea Navin kutoka airport na tulikuwa tunampeleka kwa bibi Tegeta. Sasa pale kwenye barabara ya Wazo na ikakutanishwa na hii barabara kubwa ambayo inatoka mjini, ndio pale ambapo tulipatia ajali.
Okay.
Yeah.
Hamna majeruhi, hamna kitu chochote labda?
Tumeumia. Hata ukiniangalia, yes, utagundua tumeumia, lakini ajali ilivyokuwa kubwa ni tofauti hata maumivu ambayo tumeyapata.
Yeah, pole.
Tunashukuru Mungu tumeweza kutoka salama.
Okay. Rosie umekimbia mji. Sasa hivi kidogo tunashtuka kwamba Rosie ameamua kuweka makazi yake Mwanza. Hili wazo limetoka kwa sababu sasa hivi mjini kumejaa kidogo, natafuta upepo Mwanza, ama kitu gani umekiona kipo Mwanza ukasema ngoja nihamishe makazi yangu huko?
Okay, mimi ni kijana na bado ni mtafutaji. Kwa hiyo nimehamia Mwanza kwa muda kwa sababu ya kuendeleza kuikuza kampuni yangu ya HRD Radiator Company, na ndio hiyo sababu kubwa ambayo imenipelekea nitoke Dar es Salaam kwa muda kwenda Mwanza kwa sababu nimefungua branch Mwanza.
So tutegemee kwamba utarudi, utakuja kuendelea kukaa Dar es Salaam.
Yes. Yeah.
Hafidhi anaogopa mjini, watu kidogo atakuona, kwa hiyo kakukimbiza Mwanza.
Sio kweli.
Okay.
Sio kweli.
Lakini ni story ambayo ipo sana sasa hivi kwamba why Rosie kaenda Mwanza na sio mkoa mwingine. Mwanza umeona kitu gani?
Mwanza kuna vitu vingi vizuri. Kwa hiyo kama wewe kijana na unahitaji mafanikio, maendeleo, njooni Mwanza, opportunities zipo nyingi sana.
Okay, Rosie, kwa kumalizia unaenda ndani.
Asante.